Kwa majina yangu naitwa Eunice Masunga. Mimi nimesimama tarehe ya leo mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwanza ninamshukuru Yesu kwa nguvu zake kwa kunileta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana mahali hapa palikuwa adui sana. Tulikuwa tunamchukia sana mchungaji akianza kuomba. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia kwamba atanileta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini namshukuru Mungu tuko wazima na watoto wangu, ni Yesu tu. Ya kwangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Esther Simoni, nami namshukuru Mungu kwa kuniwezesha. Mimi nakuja kuokoka hapa, wanangu walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa, kulikuwa na binti alikuwa anasumbuliwa tatizo la kuishiwa damu, lakini nimefika hapa nimemwona Mungu akimponya mwanangu. Mbarikiwe.
Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa na kunitoa huko nilikokuwa kunifikisha hapa na kunifikisha ya kusimulia kumuhusu huyu Yesu na Mungu wa mahali hapa. Natamani siku moja nipate nafasi niyaseme yaliyoko moyoni mwangu.
Kwa majina naitwa Margaret Ruzali, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu aliyenitoa huko, aliniokota. Nilikuja hapa mchafu, nilikuwa nimefungwa na mavifungo ambayo hayaeleweki, lakini nilifikia pazuri, Mungu alinifungua na Mungu alizidi kutembea kwenye ukoo wetu. Naomba Mungu azidi kunipa nguvu nimtumikie.
Mimi kwa majina naitwa Restuta Deus, nimetokea Bukoba, nimehamia Katoro. Nilianza kuja huku niliomba Mungu, Mungu naomba utusaidie tunapoenda Katoro. Utuonyeshe kanisa ambalo tutakuwa tunaenda kuabudu, ambalo lina nguvu zako na uwepo wako. Kwa sababu makanisa ni mengi, mengine hatujui kama ni makanisa ya kweli. Kwa namshukuru Mungu nilipokuja huku nilifika hapa kwa kweli naona mabadiliko mengi. Mimi mwenyewe nimesumbuliwa na vidonda miaka mingi sana, nilikuwa siwezi kufunga. Mpaka niliposikia wanasema kwamba tunapaswa tufunge usiku siku mbili. Nikajiuliza mimi nitawezaje wakati siwezi kumaliza dakika bila kula. Lakini kwamba Mungu naomba uniwezeshe niweze kufunga, maana ya madonda yamenisumbua sana. Na Mungu kweli ameniwekea mkono, nimefunga hizo siku mbili na sikusumbuliwa na tumbo mpaka sasa hivi niko vizuri. Na